Chevani kwambikange umwe aini museo na mabinda onthe. Pole sana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na pole sana familia ya Muasya, lakini tuseme ya kwamba Biblia inasema ikifika miaka 70 ile imebakia ni ya shida na ni ngumu, na hivyo tunamshukuru Mungu kwa miaka 91. Hiyo ni miaka nyingi sana. Mimi mwenyewe sijui kama nitaweza hiyo. Kwa hivyo nashukuru Mungu ya kwamba mmeishi naye hiyo miaka na amekuwa baraka kwa hii familia. Niseme ya kwamba Isaya 10 imesema ya kwamba wale viongozi wanatunga sheria mbaya na kutumia wananchi wa vibaya, siku yao ya kilio ikifika na ghadhabu ya wananchi na ya Mungu ikifika, hawatakuwa na mtu wa kuwasaidia. Niseme ya kwamba Mheshimiwa Ruto ametunga sheria mbaya inaitwa Finance Act, ikaweka gharama ya maisha juu. Na vile kulifanyika kwa pale National Assembly, watu walisafirishwa, wabunge wengine wakasafirishwa ng'ambo wasiweze kupiga kura, wengine wakanunuliwa. Na wakati tulipiga kura, Azimio ndio ilikuwa na wabunge zaidi kuliko Kenya Kwanza kwa mbunge. Tulikuwa tumewazidi, tumewapiga na wabunge 6. Wengine wakanunuliwa na wengine wakaabishwa wakaingia kwa chama ya Kenya Kwanza, sana sana wale independent. Hivyo basi hiyo sio haki, na sijui kama wahubiri hapa, na mimi ni mtoto wa pasta, ni haki kweli kununua wabunge wapige kura? Hiyo hiwezi kuwa haki hata mbele za Mungu. Na ndipo hapo Isaya 10 inaingia sawa, kuonyesha ya kwamba kama vile Saulo alifanya, hata Mheshimiwa Ruto ameasi kama Saulo. Na niseme ya kwamba akiendelea namna hiyo, basi ile ghadhabu ya Bwana itakuja, na Mungu mwenyewe amepanga mambo mazuri kwa hii nchi, anatupenda. Kama hii mvua ingenyesha namna hii, ingekuwa Mheshimiwa Kalonzo nakuambia kungekuwa na revolution Kenya na Bwana Ruto angesafirishwa hii mwaka. Bahati yake tu ni vile Mungu ameleta mvua, kiangazi ikaenda, njaa ikawa imepungua. Kanende baitu kuiona tubeba na tubozo. Kama hiyo ingekuwa baya sana kwa hii nchi. Kwa hivyo niseme, nimalize na kusema ile risasi ya Mheshimiwa Raila ilikuwa imekwama, sasa itakwamuliwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na ile risasi ya kukwamuka ndio hatari zaidi kuliko risasi ya kawaida. Kwa hivyo muombee Mheshimiwa Kalonzo Musyoka katika Azimio, ndio uweze, wewe ndio uko na ndoto ya Mheshimiwa Kibaki, maana yake ulikuwa makamu yake, ndio uweze kuleta uwiano na kurudisha hekima kwa nchi ya Kenya na uongozi, ndio Kenya iende mahali pema. Na niko na hakika Mungu wako nawe na tunakuombea, na najua maombi ya Wakenya itamfikia Mungu na Mungu atakubariki uongoze nchi ya Kenya. Asanteni, nichukue muda huu nimuombe kumkaribisha Mheshimiwa Kasalu.